Hodi.
Karibu yawa.
Ah, nani?
Odiwo, ni nini?
Uko sawa?
Niko sawa.
Sasa niko na mgeni.
Uko na mgeni? Mambo mama.
Mgeni.
Hapa sita, hapa sita.
Sasa kuna kitu najua kwa maisha lazima tusaidiane. We need to help one another. Huyu msichana, si unajua bwanake venye anakuanga, yani ni mtu tu.
Mi sijui bwanake.
Asi ni huyu Mkamba wa door number 7. Bwana amepiga huyu msichana mpaka nimehurumia huyu msichana.
Oh, yawa wana mnapigananga. Oh.
Unajua hivyo ndo venye watu wanaanza kuuana. Ikianza hivyo.
Nilisha hata mwambia kwa atoke kwa toxic marriage.
Si unaona hata ile story ya wakina Wangeci, sijui Saila amefanya nini.
Yeah,
Si aliuawa kwa hii apartment ya nini? Hapa si ulisikia hiyo story?
Yawa madam, yawa na venye we ni mrembo.
Sasa mimi kama unanipenda venye unaniheshimu Lencer, wacha alale kwa hii kiti. Kesha asubuhi aamke aende.
Oh, hata Melody hayuko.
Nitaongea na landlord niseme kuna msichana nataka kusaidia. Si Melody hayuko?
Ah, hiyo iko sawa Odiwo parie. Melody hayuko. Nani?
Tafadhali, tafadhali.
Mletee blanketi, mletee blanketi.
Odiwo.
Nani?
Tafadhali saidia huyu
Babe.
Hiyo ni kitu gani naota na ni ukweli?
msichana.
Naota ni kama Odiwo anaongea vitu zingine za masetani.
Unaota nini?
Si
Odiwo, umekuja hapa na Red Devil, hiyo nini unasema kwa ndoto yangu?
amesikuja na huyu msichana.
Su nyamaza nikuelezee.
Huyu ni ule Mkamba mwenye anapigwangwa na
Door number 7.
Ndo namba 7 amepigwa na nani?
Si bwana yake bana, wamepigana usiku yote bwana.
bwanake.
Madam.
Nimesikia kakelele kelele.
Madam.
Tafadhali akae tu hapa, kesha atatoka. Mi ningemweka kwangu, kwangu ni kidogo.
Nini
You all know my house is small.
Akwako ni kikindo. Amlete tu blanketi alale hapa, kuna shida.
madam? Vile wacha hiyo mdomo yako ya leta blanketi. Si ungoje kidogo watu waseme kitu wanasema. Madam, umekozana na bwana yako nini mbaya?
Sasa unajua pia mimi hata nashindwa kitu mbaya juu ni ile akishaenda amelewa na akirudi ni vita. So
Ni vita. Huyo ndio ulikuwa mpenzi wa roho wako, mlipendana.
sasa mimi sikuwa najua ako hivyo, alikuwa tu mzuri.
Hukuwa unajua.
People change. People change.
There is room for change.
Sasa Odiwo, wewe unataka aje?
Nataka, si nataka, naomba kwa unyenyekevu Odiero, roho ya utu na ubinadamu, acha huyu msichana lale
Alale tu.
Odiwo ndugu yangu, wewe hauna nyumba.
hapa, kesho atatoka. Kwangu ni kidogo.
Kwako ni kidogo, leo ndio umejua kwako ni kidogo.
Baby, yeah.
Wewe una support kila mtu, kila mtu.
Nyumba ya Odiwo ni kidogo yawa na wako hadi na mbuzi.
Wewe mbona unaleta stranger? Madam, huyu msichana huyu hapa si ni jirani hapa. Kila siku siku yote mnapiga kelele. Ti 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 ti. Si nyinyi ndio nililetanga kesi huyu msichana anapiga nduru siku mzima. Wakati walikuwa na mapenzi imesika hapa last year. Si nyinyi ndio ulikuwa na sifu bwana waki angai mwano nena ipiu.
Now ni a different story. A different story.
Sasa hiyo inaingiana hapa aje?
Eh? Huyu msichana si ndiye alikuwa ananipatia pressure hapa.
Sasa unataka aende alale wapi?
Hakuna kitu ya kulala wapi bwana.
Anakupea pressure ya nini?
Hii ni Nairobi. Hii ni Nairobi, hii sio Sago yenye utaumwa na simba.
Uko na relative Nairobi mahali unaweza kushikia.
Hakuna mambo na relative. Wakati mnapendana na maboyfriend wenyu mapenzi imesika hata mtaki wa advice. Wakati nilikuwa nakwambia huyu msichana kuna huyu kijana anapenda wanawake. Si mlisema namtaka. Kesi ilikuwa aje? Sasa umemleta hapa.
Si wache alale hapa kesho.
Sasa
Umekuja hapa na nguo ya Red Devil, mashetani.
Yaliyopita baby.
Shetani ikiniingilia na huyu niko na bibi hapa, msichana mwingine pia amepumua hapa.
toa hii nguo, toa, sio utoe tu hii nguo utasaidia hata.
Hakuna mambo na kutoa nguo madam. Kama umekosana na bwanako rudi tu huko. Vile mapenzi ilikuwa tamu, rudisha hiyo utamu.
Bwana wake
Nimeomba leo tu peke yake.
Hakuna kuomba bwana, hakuna Mungu hapa.
Yaliyopita baby, sasa vitu zilishapita.
sikia venye ana
Yaliyopita hata ikuwe ndwele ama isikuwe ndwele, ni shauri yako.
Sasa unataka rudi kwake apigwe
be
Hii
yawa.
human bwana, be human.
human gani? Wewe unalipanga hii nyumba. Kila saa umebebana na mtu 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 huku huku. Siku moja utaniletea jini hapa. The fact that mimi nalipa wewe ni caretaker, it doesn't give you authority ya kuleta tu mastranger hapa.
Bwana kuwa na utu bwana, kuwa binadamu.
Hakuna utu. Utu peleka Old Trafford. Ndio kuna utu yenyu ya kupigwa kila siku. Sio mimi. Siniletee mdomo wewe. Wewe pia una support kila siku.
Sasa unataka rudi, unataka nyongwe arudi, si
Hapa tutaishi aje? Kidogo kidogo nisaidie nilale. Asubuhi ikifika, niache nikuwekee chai. Mchana ikifika, utakula lunch.
ataenda asubuhi
Nitalisia mtu bibi.
Si anatoka kesha asubuhi,
yawa.
Hakuna kesho asubuhi.
ni usiku tu.
Madam utatoka.
Nitatoa.
Wacha tu alale hapo.
Hakuna kutoka, hakuna mtu anakuja kung'orota kwa nyumba yenye nalipa.
Odi waende mletee blanketi.
Mwanaume mwenzake ako huko. Hakuna blanketi, hakuna baenda ukae huko na Nyamasai huko na yeye.
Sasa unataka atoke aende wapi?
Bwana kuwa mtu mwenye anaokoa.
Enda umweke chini, uweke Nyamasai katikati, wewe ulale juu. Mimi hapa ni kwangu, hakuna mtu ane. Yule mtoto wa Sister ya Lencer analala hapa. Melody.
Si amesema ameenda nyumbani.
Melody hayuko, ameenda shule.
Wacheni hiyo mchezo bwana.
Si amesema ameenda nyumbani. Bwana be a human being.
Munapatia watu hakuna bia human bwana, na hiyo longi yako ya kisirani. Kila saa umekuja hapa pepe pepe longi napiga kama bendera. Bendera hufuata upepo. Ukiambiwa hivi wamekosana kidogo. Hii longi yako ni bendera ya Uganda ama ni longi ya kuvaa?
Sio kukosana kidogo. Unajua kitambo niamue kutoka ilikuwa tu.
Huyu msichana amepigwa the whole evening.
Na ukiamua kutoka si uende kwenyu, hapa ni kwenyu. Si uko na wazazi huko.
Saizi ni usiku
Si ni
Hii ni Nairobi, we
yawa.
usiku alafu kesha.
are strangers bwana. We are strangers.
Kwani nani ajui we are strangers?
We are strangers. We come here for a better view nini?
Bwana, hebu ongelesha huyu mtu.
Mlete blanketi alale hapo.
Can you talk to your husband bwana? Sisi huwezi kutu nini?
Tuko kwa green pasture, wewe unaleta wanawake hapa walale hapa.
Green pasture iko wapi?
Tunatafuta green pasture. Wewe unatafuta, mnapigana, watu wako busy wanatafuta green pasture. Ni lazima mpendane. Si ukae kwetu na uende industrial area. Tafuta badala umsaidie, utafute ndoo na watermelon utembee nayo hata kwa site za Mjengo. Wachana na wanaume. Sio lazima uolewe.
Sasa
Kama wengine wameweka kwa akili yao hapa ati lazima waolewe. Sio lazima uolewe.
hapo imefikia wapi hadi?
Madam, lala kwa hiyo kiti.
Hakuna kiti unalala, hiyo ni kiti yangu na hii ni nyumba yangu. Hiyo mwanya yako peleka huko.
Sasa unataka lale wapi?
Kama uko na meno naona uko na space kwa mwanya, mpatie alale kwa hiyo mwanya yako.
Bwana, wacha kukua mtu uko na roho mbaya, roho chafu.
Madam, kama unaweza tosa hiyo mwanya yake ama hii longi yake ni kubwa, ingia ulale hapo ndani. Utapata pilo hapo juu.
Wacha tuende Lensa, usijali, nitakutafutia tu kwingine.
Pilo mbili. Mayai ya pilo.
Sasa utapata wapi?
Ingia kwa longi yake, utapata mayai ya pilo, uweke kichwa ulale usingizi.
Samongozi alienda.
Twende madam.
Siniletee mdomo. Do the do before the do does.
Nitapata tu, wewe na roho yako mbaya, endelea kukaa tuone utaenda wapi.
Hakuna roho mbaya bwana. Hii ni Nairobi, huwezi lipia kila mtu fare, kila kitu. Mnaonanga mimi ni roho mzuri.
Madam, twende tutafute kwingine tu.
Kila saa kila saa. Madam, enda ulale huko nje.
Si uwache huyu msichana lale hapo.
Hakuna, enda ulale nje.
Hakuna siku utafanikiwa kwa maisha wewe, hakuna, hakuna.
Enda ulale, nitafanikiwa, nitafanikiwa.
Unataka aende nyongwe tena na yule.
Extreme poverty.
Nisaidie kumuongelesha tu please. Sasa nitaenda wapi?
Hakuna kuniongelesha hapo. Huwezi toa strangers from nowhere.
Madam, twende, kuna mali nitakuongelesha.
Kuwa na utu yawa, kuwa na utu.
Hakuna utu hapa. Hakuna utu Nairobi.
Ule mama wa door number 6 anaweza kubali, si anakuwa sawa.
Utu iko huko nje. Kwani wewe ndio ulikuwa na utu?
Wacha niongee naye.
Masi anaweza kubali.
Badala ufocus bana focus kununua long nyingine.
Kaa nayo, kaa na nyumba yako
Ndio huyo msichana pia ako na figa mzuri, unafurahia.
bwana, hata una hata hatuna maendeleo juu yako.
Danganya Masai aende atembelee watu wa nyumbani, ubaki na huyo ndio unataka.
Hapo nao unajifanya vibaya. Yawa.
Hiyo mdomo yako yenye kila saa kitu una support una support.
Hapana, unafaa ukuwe na utu surely.
Utu gani mtu huyu jirani si ndio wanapiganga kelele hapa?
Sasa huyo msichana amepigwa hapa the whole day, the whole night.
Wanapigwa aje? Wanapigwa aje?
Hata hujaona venye macho yake imefura.
Kwani sisi tunaishi na furaha, si unavumilia? Ukishalijileta hapo ati oh ni mapenzi.
Unaweza vumilia kelele lakini si ngumi.
Hakuna.
Ngumi huwezi vumilia. Si ungemwacha tu alale alafu kesho
Avumilie, hata sisi tunavumilia. Alale nini hapa? Kesho akilala akiamuka pate sisi tunapikanga chai asubuhi, anataka kukunywa. Saa 7 ikifika anataka kukula.
Sasa chai ni kitu ya kunyima mtu.
Apeleke mchezo huko bwana.
Chai ni kitu ya kunyima mtu.
Ukikuwa roho msafi kwa hii dunia utahangaika. Na ndio maana hiyo roho safi yako ya kuchotea watu unga hapa nahangaika. Silete hiyo mdomo.
Yaani sijui uliumbwa aje. Wewe unaweza ishi na watu kweli?
Wakati alikuwa nadhani huyo kijana wake ati anavaa Timberland ati yeye ndio mdosi hapa.
Si love inatokanga na ienda mbewa. Si saa zingine imetoka.
Na si ikishatoka si urudi kwenyu, si urudi kwenyu, lazima mpendane hapo.
Si saa zingine alikuwa nadhani huyo mtu atachange.
Si alikuwa na msifu hapa vile bwanake anajua kudengua kiuno. Saizi anajua kudengua ngumi. Akule yote. Akule na chini na kule mdomo. Akule nyuma na kule mdomo. Akule zote ngumi na utamu, ngumi na utamu. Kama utamu imezaa isa, wacha wakule uchungu. Sinilete mdomo yako hapo nalala na amani. Naleta watu wenye hujui na nguo ya Manchester. Na imeandikwa hapo Red Devil. Hii nyumba ni ya Wakristo.
Yaani saa zingine una behave sijui una behavingi aje.
Achana na mimi na hiyo kichwa yako yenye haifikiri.
Hey, hata yani hey.